Nyota wa muziki wa Bongo Flava Harmonize kwenye hili ni kama ameungana na Diamond Platnumz. As you know, kuna situation ambayo inaendelea baina ya wasanii wachache, sio watu wa Kenya jamani, naomba tuelewane hapa, maana kuna baadhi ya watu wanachukulia kama sijui kuna ugomvi baina ya watu wa Kenya na watu. Hakuna huo ugomvi. Watu wa Kenya wanawapenda sana wasanii wa Tanzania na sisi watu wa Tanzania tunawapenda sana wasanii wa Kenya ambao wamenyoka. Kwa hiyo hakuna ugomvi baina ya watu wa Kenya sio na watu wa Tanzania. No, no, no. Na ndio maana kuna Wakenya wengi ambao mnanisikiliza hapa na mmekuwa mkinisapoti kuanzia naanza mpaka leo hii niko hapa. So I love you so much guys. Na mimi nikiwa Kenya huwa nachukulia kama niko kwenye my second home. Kwa nachukulia kama ni nyumbani Kenya. Kwa hiyo hakuna ugomvi baina ya watu wa Kenya na watu wa Tanzania. Ugomvi uliopo ni baina ya wasanii wachache wenye wivu kutokea nchini Kenya. Sio wasanii wote, wasanii wachache wenye wivu kutokea nchini Kenya kama alivyo Willy Paul Msafi na wengine ambao wana wivu kwa wasanii wa Tanzania ambao wanafanya vizuri zaidi nchini Kenya. Umenielewa vizuri hiyo kauli? Ugomvi uliopo au situation ya maelewano hafifu ambayo yapo ni baina ya wasanii wachache wenye wivu kutokea nchini Kenya dhidi ya wasanii wa Tanzania wanaofanya vizuri au wanaopendwa zaidi na watu wa Kenya. Ukitaka kudhihirisha hili, angalia orodha ambayo imetoka. Imetoka hii orodha ya wasanii waliotazamwa zaidi nchini Kenya kwa mwaka 2024. Wasanii waliotazamwa zaidi nchini Kenya kwenye mtandao wa YouTube kwa mwaka 2024. Utakuta wasanii wengi wanatokea hapa nchini Tanzania. Na orodha hiyo imetawaliwa na wasanii wengi kutokea hapa nchini Tanzania. Unaelewa vizuri nikisema hivyo? So lazima tu msanii wa Kenya ambaye hapendwi au ambaye hapati nafasi hata mind akiona vitu kama hivi. Kwa nini Watanzania wanapendwa sana? Kwa nini wasanii wa Tanzania wanapendwa sana, wanatazamwa sana huku, wanasikilizwa sana huku? Why? Kwa nini mimi sisikilizwi? Fanya kazi nzuri, end of the day nawe pia utapata nafasi. That's it. Kuliko kuanza kujenga chuki kwa watu, waanze kuwachukia wasanii kutokea nchini Tanzania, kitu ambacho hakina afya kwenye industry ya muziki wetu hapa East Africa. Au mnasemaje wadau? Sasa Harmonize ni kama yuko upande wa Diamond Platnumz kwenye hili. Harmonize ni kama yupo upande wa Diamond Platnumz kwenye hili kutokana na kile ambacho amekiandika au amekifanya kwenye ukurasa wake wa mtandao wa Instagram. Kabla sijakusomea kile ambacho Harmonize amekiandika, na yeye naona ni kama amemwataki hivi Eric Omondi ambaye kuna andiko moja alilitoa na Diamond Platnumz akamjibu kufuatia kitendo cha kilichotokea majuzi hapa kwenye show ya Furaha City Festival kilichopelekea Diamond Platnumz kushindwa kupanda kwenye stage na kutumbuiza kutokana na sababu ambazo yeye alizitaja kwamba ni kukalishwa kwa muda mrefu pale kwenye event ya Furaha City Festival bila kupanda kwenye stage, lakini pia vurugu ambazo zilikuwa zinaendelea chini kule. Naomba nikupe kwanza orodha ya wasanii waliotazamwa zaidi nchini Kenya kwa mwaka 2024 kwenye mtandao wa YouTube. Alafu utaielewa pointi yangu iko wapi. Nafasi ya kwanza inashikwa na Diamond Platnumz akiwa na views milioni 125. So Diamond Platnumz anashika nafasi ya kwanza kwa kutazamwa zaidi nchini Kenya. That's why hawampendi sana huyu jamaa. Sio hawampendi wa Kenya, Wakenya wanampenda, ndio maana ametazamwa zaidi nchini Kenya kwa mwaka 2024, ila hapendwi na baadhi ya wasanii kutokea huko nchini Kenya. Wale ambao wana wivu, kwa nini mimi nisiwe nafasi ya kwanza anakuwa huyu nchini kwangu? Nafasi ya pili ni Harmonize. Yeye ametazamwa mara milioni 85.6. So kwa mwaka 2024 huko nchini Kenya peke yake amepata views milioni 85.6. Rayvanny kwa mwaka 2024 amepata views milioni 83.4 huko nchini Kenya. Israel Mbonyi ni mwimbaji wa muziki wa Injili, anashika nafasi ya 4, yametazamwa mara milioni 75.4 kwa watazamaji wa Kenya peke yake. Zuchu yeye amepata views milioni 73.6 huko nchini Kenya kwa mwaka 2024. Mbosso Khan nafasi ya 6 amepata views milioni 56.1 nchini Kenya kwa mwaka 2024. Nafasi ya 7 inashikwa na Guardian Angel, nafasi ya 8 ni Jay Melody, nafasi ya 9 ni Msanii Music Group, nafasi ya 10 ni Ayra Starr, nafasi ya 11 ni Ali Kiba, nafasi ya 12 ni Otile Brown, nafasi ya 13 inashikwa na Vybz Kartel, nafasi ya 14 inashikwa na Chris Brown na nafasi ya 15 inashikwa na Marioo. So hapo umuone Willy Paul. So Wakenya wenyewe hawamtaki, inaonekana dhahiri hivyo, right? Kwa kutokana na ripoti hii inamaanisha Wakenya wenyewe hawamsikilizi Willy Paul. Lazima tuwe na makasiriko kama haya na kudandia kiki Kwa wasanii ambao wanafanya vizuri huko nchini Kenya kutokea hapa nchini Tanzania, na lazima usipofanya kazi always utaona kama unaonewa, kitu ambacho sio sahihi. Yaani usipofanya kazi kuna namna utaona kama unaonewa hivi, kitu ambacho sio sahihi kabisa. Kwa hiyo ushauri wangu kwa msanii au wasanii aina ya Willy Pozee ambao wako nchini Kenya, wasitafute kutofautiana au kujenga chuki kwa watu wa Kenya, wachukie wasanii wa Tanzania wakiamini ndio njia pekee ya wao kupanda. Njia pekee ya wao kupanda ni kufanya kazi zilizo bora, maana uwezo ukamlazimisha mtu eti ale miwa, atafune miwa ile ya kutafuna wakati kuna mwenzake anampa juisi ya miwa, na juisi ya miwa ndio juisi pendwa zaidi kwa watu hao. Mtu anaangalia bidhaa inayopendwa ni ipi, bidhaa inayomvutia ni ipi, ndio kitu ambacho kinauzika kwenye market. So inatakiwa wajifunze kitu ambacho wasanii wa Kenya aina ya Willy Pozee wenye chuki inabidi wakifanye ni wajifunze kwanza na wao wafanye na waboreshe zaidi, basi watapata nafasi kwa watu wa Kenya. Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti video ile ambayo Eric Omondi alikuwa analalamika. As you know, kuna kipindi Eric Omondi alilalamika kwamba alipigwa na mabodyguard wa Harmonize. Harmonize akaposti na kuandika, "Go this way next time, pumzisha bouncers, ifanye mwenyewe kazi Eric Omondi knows what's up. Sorry bro, next time usicheze na mimi, usicheze kabisa karibu yangu. Come try me, bombo clat, no drama, we can all doing it." Alafu akaposti ule msimamo wa wasanii waliotazamwa zaidi nchini Kenya. I mean orodha ambayo nimekusomea hapa ya wasanii waliotazamwa zaidi nchini Kenya, ikimuonyesha akiwa anashika nafasi ya pili. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time. Kila mtu ana ndoto, ila kuzitimiza ndiyo changamoto. Nimekuja na fursa inayoweza kusaidia wewe kutimiza ndoto zako kwa urahisi kabisa. Ni kwa kutumia mtandao mpya uitwao Ona Sasa. Ni mtandao kama ilivyo mitandao mingine kama Instagram, Facebook, Twitter, TikTok na mingine mingi ambayo wewe unaifahamu. Ila hawa utofauti wao na hiyo mitandao mingine ni kwamba wameamua nawe mtumiaji pia unufaike, hata mtumiaji wa kawaida kabisa ambaye siye content creator. Wewe hata kama unaposti picha utakuwa unalipwa kila mwezi kwa kuposti hizo hizo picha, na vigezo vyao vya kulipa sio vigumu kama ilivyo mitandao mingine. Ukifikisha followers 5000 tu, just imagine, followers 5000 tu unaanza kulipwa. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store au App Store, search app ya Ona Sasa, install app ya Ona Sasa, fungua account, make sure kwenye kuandika ile username herufi zote zinakuwa ndogo, then usiache space, andika password yako, fungua account, then follow account yetu ya Middlesimba. Mimi nitakusaidia wewe kupata watu na nitakuelekeza pale ambapo utakwama. Ukikwama nifuate mimi DM, nitakuelekeza ufanye hiki na hiki na hiki ili uweze kupata watu wengi zaidi na posti zako ziweze kuwafikia watu wengi zaidi, ujiingizie fedha nyingi kama wanavyolipwa watu wengine. Tayari wale wajanja ambao walishtukia hii fursa mapema wanaingiza mamilioni ya fedha kila mwezi. Nawe pia unaweza ukafanya hivyo kama ukichangamkia hii fursa sasa. Naomba nirudie tena, ingia Play Store au App Store, search app ya Ona Sasa, install your app, fungua account, kisha follow account yetu ya Middlesimba, alafu anza kupost. Ukikwama wewe ni DM tu kwenye huo huo mtandao. Umekwama wapi? Mimi nitakuelekeza ufanye hivi na hivi uweze kuwafikia watu wengi zaidi. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.